Bila shaka, alafu baadaye pia tutakuja tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Nick Wambua akiwa katika studio zetu anafuatilia taarifa moja muhimu sana mtazamaji, ambayo ningependa sana upate kusikia kuhusiana na kile kimetokea mapema hii leo. Lakini kwanza kabisa, Rashid Ronald, natumai asubuhi yako iko njema kabisa. Jamaa na marafiki tunaarifiwa wanazidi kuwasili ili kutoa risala zao za kutokana na msiba huo wa ghafla. Labda hali iko vipi kuhusiana na tukio hili la hapo jana katika sehemu hiyo?
Asante sana kaka Manzu. Ni kweli kama ulivyosema, jamaa na marafiki wameanza kumiminika kule nyuma, pengine unaona jamaa wanamiminika hapa nyumbani kwa mwenda zake Christabel hapa Koru, kuanzia wakati walipokea hizo taarifa za ajali ambayo ilipelekea kifo hicho. Unaona wanamiminika hapa, walikuwa wakifanya maombi maalum kule kwa ajili ya mwenda zake, na ni kweli kwamba ni jambo la kuhuzunisha wakazi wa hapa. Kumbuka kwamba Mama Christabel amekuwa katika mstari wa mbele katika eneo hili, hasa katika sekta ya elimu, kuelimisha watoto kutoka jamii maskini, akifuata ile nguzo ya mumewe marehemu Dr. Robert Ouko ambaye alikuwa ni waziri wa mashauri ya kigeni wakati alipouawa na mwili wake kupatikana karibu kilomita 2.5 hivi kutoka hapa katika mlima unaojulikana kama Got Alila. Hiyo ni Februari mwaka 1992 Manzu. Na jamaa niliyozungumza nao wamemtaja kama mama aliyekuwa anapenda watu, mama aliyekuwa anapenda Mwenyezi Mungu. Kanisani kila Jumapili ameshiriki katika ujenzi wa kanisa mbalimbali, ameshiriki katika ujenzi wa maktaba fulani kwa kama mita chache kutoka hapa karibu na mji wa Muhoroni hapo chini Koru, kwamba ili kwa ukumbusho wa mumewe marehemu Dr. Robert Ouko. Kuna jamaa hapa karibu karibu katika KTN News. Najua ni habari za kuhuzunisha hizo ambazo umepokea.
So first of all, we are so sorry for what has befallen Muhoroni constituency. I received this news with a lot of shock yesterday when Mama got an accident along Awasi Muhoroni Road. I immediately informed the area member of parliament, Honorable Koyo, who personally sent his personal assistant to Salem Hospital in Kericho and found when the mama had already not passed away. And it is a great shock to Muhoroni constituents. We are so much in pain for losing such a wonderful, a humble, hardworking, dedicated, spiritual mama in the constituency.
Ali Manzu, kwa lugha ya Kiingereza umesikia unavyosema, wamepoteza mama ambaye alikuwa amejitolea kwa kila njia kuimarisha baadhi ya maisha ya wale ambao wasiojiweza kutoka familia maskini hapa katika sekta ya elimu nilivyokuwa nimesema hapo awali. Kumbuka kwamba vile tunavyozungumza hivi sasa mwili wake upo njiani kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee kule Nairobi. Kumbuka alipopata hiyo ajali mwendo wa saa 9 jioni kwenye barabara kuu ya kati ya Kericho Kisumu, alikuwa anatoka kwenye hafla ya kuapishwa kwa gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o katika uwanja wa Sports Ground kule Kisumu. Wakati alipokuwa akirejea nyumbani ndipo ajali hiyo ilitukia, na hakufia pale pale Manzu. Alipelekwa kwenye hospitali ya Shalom kule Kericho, lakini kwa sababu ya kupokea matibabu hapa na pale ikaonekana kwamba ndipo akaweza kufariki kwa sababu alikuwa amepata majeraha mabaya. Ali Manzu, Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi, viongozi kadha wa kadha wametuma risala za rambirambi hapa kwa ajili ya kifo hicho. Ali Manzu,
Kwa tunafahamu ilikuwa ni ajali na yote yaliyotokea, lakini kuna taarifa kwamba kuna mtu mmoja ambaye aliweza kunusurika kwenye ajali hii. Labda ushaweza kupata kusikia taarifa zake kuhusu yeye pia, labda hali yake ikoje?
duru zilikuwa zinaarifu kuanzia hiyo asubuhi kwamba kuna mmoja ndani ambaye alipata majeraha madogo, mwingine pia akapata majeraha mabaya, na lakini tutaweza kuzungumza na polisi tukujua mahali walipelekwa ili tuweze kuthibitisha hali yao ni ipi Manzu, lakini kwa sasa siwezi nikathibitisha hilo Manzu.
Asante sana Rashid Ronald, huyo mtazamaji akitujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Koru, kaunti ya Kisumu, katika boma la mwenda zake Mama Christabel Ouko ambaye alifariki dunia jana baada ya kuhusika kwenye ajali sehemu ya Muhoroni. Na kama alivyotuelezea hapo mwanahabari ni kwamba mwili wake hivi sasa uko safarini kuletwa katika hifadhi ya Lee hapa jijini Nairobi, na itakuwa pia ni wenye kufuatilia taarifa hiyo mtazamaji, kukuletea hali halisi ya jinsi namna mambo yanavyoendelea kuchipuka kutokea kutokamana na taarifa hizi. Mtazamaji, pia hii leo kuna taarifa nyingine ambayo tulikuwa tumeifuatilia kuanzia asubuhi kuhusiana na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini hapa, ambapo walifanya, inadaiwa kwamba waliweza kuwakamata maafisa wawili wakuu katika kaunti ya Nairobi ambao wanahusika zaidi katika ile wizara ya fedha, ambao ni Gregory Mwakanongo na Luka Gatimu, siku moja tu baada ya kuapishwa kwa gavana mpya ambaye aliteuliwa Mike Mbuvi Sonko.